Yes, bwana, mambo vipi? Asante sana kwa kunitazama, asante kwa kubonya video yangu, asante kwa kusubscribe. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe basi, au sio? Hivyo yani. Yes, leo nataka nikwambie wewe mtumiaji wa smartphone au wewe ambaye umeshika hela and unataka ununue smartphone, unapataje simu nzuri? Unaelewaje kwamba hii simu ndo simu ninayoitaka? Jambo la kwanza, kama unataka ununue simu, jiulize wewe mwenyewe unataka simu ya kazi gani. Kwa mfano, kama unataka simu kwa ajili ya kupiga tu na kupokea, kutuma message na kupokea message, wewe usijiulize ya maswali yote. Nenda dukani na 100,000, 150,000, nunua simu yoyote ile, tembea, kwa sababu simu zote basically zinapiga, zinapokea, zinatuma message, zina receive message. Lakini kama una criteria zaidi ya hapo, then video hii inakuhusu. Tuseme kwa mfano, wewe criteria yako ni kwamba unataka simu unayonunua iwe special kwa ajili ya kamera. Unatumia simu gani? Okay, inategemea na bajeti yako. Kama bajeti yako wewe ni pesa za Kitanzania zenye thamani ya aidha 200,000 kushuka chini, na ushauri nenda kanunue tu Tecno. Na ukienda kununua Tecno, kanunue Tecno Camon series, kuanzia Camon 19, Camon 12, Camon yoyote ambayo unaijua ni special for camera. Na ndio maana ukichukua Tecno, ukichukua simu ya Tecno Camon yoyote ile, unaweza kushangaa ina kioo kibaya, ina lishape libaya, ina betri mbaya, but when it comes to camera, kamera ni mwa, inapendeza. So the same as wewe unataka ununue simu kwa ajili ya betri, unaenda kukaa kijijini huko, smartphone yako unataka muda wote iwe na betri, kanunue power bank. Nakupa siri, power bank ni Infinix. Ma Infinix yaliyo hivi yanakaa na chaji muda mrefu, ile ni power bank. Nenda kanunue Infinix, sio Hot 12, sio hot, mahot hot haya yote. Tafuta bajeti yako kanunue. Lakini kama wewe uko after fashion, wewe ni mtu mmoja brother man, unapenda simu kali, watoto wakali wakuelewe, watoto wazuri waseme kaka na simu nzuri na vile na vile, nenda kanunue simu moja inaitwa iPhone. iPhone ni simu ya mauzo. Kanunue iPhone yoyote ile. Unajua siku hizi ukiingia mtaani umeshika iPhone ukamwonyesha mtoto mzuri, haruki swaga. Hata ukimwambia tu mambo anakufuata ghetto. Yep, mambo ni yale pale. Okay. So kama unataka ununue simu kwa ajili ya mauzo, nunua iPhone yoyote unayojua wewe inafaa kwa ajili ya mauzo. Lakini pia kama unataka uchukue simu kwa ajili ya kioo kizuri, bwana, kachukue Samsung. Lakini I warn you from the first day, ukinunua Samsung kioo kikivunjika, baba, huo msala ni wa kwako. Mfano mimi nishanunua simu moja inaitwa Samsung S9 Plus. Ile simu inauzwa dukani labda tuseme 300,000, lakini kioo peke yake kinauzwa 200,000 kamili. Kwa hiyo kioo kikipasuka, baba, umeua simu. Lakini ni nzuri sana, ina kamera nzuri sana, ina kioo kiangavu kizuri sana, lakini bei yake pia ni nzuri sana, na pia ikikuvujia wino utaumia vizuri sana. E bwana, hayo ndio mambo ambayo inabidi wazingatie muda unaenda kununua simu. Kama bajeti yako ni ya chini, una 100,000 sio 90,000, kanunue simu used. Ingia mtaani, uliza watu, e bwana, nani ana simu inauzwa simu used? Au ingia Facebook. Yes, njia nzuri, ingia Facebook, nenda marketplace, alafu search sehemu unayokaa. Kama unakaa Singida, nenda location, andika location ya Singida, then waulize Facebook napata wapi simu. Utapata simu hadi za 20,000. Kuna watu wanafuliaga simu ya laki anakuuzia 15,000. Hivyo yani. Eh bana, mimi nimejitahidi kwa kila namna nikuelekeze wapi utapata simu nzuri. Nipe zawadi. Zawadi ni ipi? Subscribe cha kwanza, comment cha pili, share. Na pia kama una shida nyingine yoyote ile, namba yangu ya simu ni hii hapa 0676228228. Namba ya Airtel 0683228228. Easy like that. Usisahau kusubscribe. Bye bye. Tukutane kwenye video ijayo ambayo tutazungumza jinsi gani utajiedit video uonekane kama kababu. Wewe, hiyo video itakuwa ni kali sana. Unaachaje sasa kusubscribe? Mimi ndo mwamba, niko hapa nakupatia makolokolo yote ambayo unayahitaji. Bye bye.